Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'du. Ndugu zangu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, siku ya leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tutawaletea dua ambayo hii ukiwa na haja, una jambo lakini ukahisi kuna uzito katika jambo lako, ama ukahisi mambo yako ni mazito, basi wallahi ladhimu, ukisoma dua hii ni mujarabu sana, Mwenyezi Mungu anakufanyia wepesi katika jambo hilo. Dua hii kama kuna mtu kapeleka maombi sehemu ya kazi, kabla maombi kupeleka, kung'uta kwanza dua hii. Na kama unawajua wale mabosi pale unapokwenda kufanya kazi, chukua na majina yao, yatilie nia, piga dua hii. La, dua hii kuna sehemu unakwenda kufanya interview, basi kabla hujaenda soma dua hii. Dua hii kuna mahala pengine unafanya biashara zako wewe, lakini pana kaugumu gumu gumu gumu, basi inshallah isome dua hii katika ile sehemu yako ya biashara. Dua hii pengine unakwenda kuposa mke sehemu, lakini sehemu unakwenda kuposa unahisi kwamba kuna vikwazo kwa namna moja ama nyingine, basi kabla hujapeleka posa soma dua hii. Dua hii hata kwa mwanamke ambaye labda kila mwanamume anayekuja kutaka kuposa na kutoa barua lakini hatokei tena, kuna kama kajiuzito fulani hivi, basi soma dua hii. Wallahi ni mujarabu sana hii dua. Dua hii kadhalika vile vile hata kwa wanafunzi wale ambao wanakwenda kuingia na kufanya mitihani, basi piga dua hii kabla ya kuingia katika mtihani. Ndugu zangu, hii dua ni mujarab sana ya mtu kulifanya jambo lake kwa lepesi. Ama unakwenda kuhitaji kitu kwa mtu, aidha kumkopa mtu pesa, na unahisi bwana ukimwendea huyu kidogo ana ugumu ugumu, basi kabla hujaenda na kama jina lake unalijua, basi tilia nia, alafu piga dua hii. Wallahi ladhimu, ukienda ukimwambia tu Mwenyezi Mungu anajalia huyo bwana anakupa mzigo ambao wewe unahitaji kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni dua mujarab sana hii, na wapeni leo kama zawadi, shike kamate na ifanye kazi, na nitaisoma neno moja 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 moja. Kaa na peni, kaa na daftari, alafu andika. Kaa na peni, kaa na daftari, kazi yako wewe andika, itakusaidia sana shekhe, wallahi ladhim, sana sana. Kuna bwana mmoja, huyu bwana anaishi South Africa, South Africa shekhe, katika jimbo la mji wa nani wa Cape Town. Huyu bwana yeye ni fundi fundi mambo ya electronic haya, mambo ya umeme haya. Huyu bwana akaenda kwa ajili ya kutafuta vibarua kule, kufanya kazi kule, lakini tangia amefika palikuwa na uzito na uzito na uzito sana. Baada ya kuona clip yangu moja, akanipigia simu, akanifahamisha, akaomba tufanye dua hii. Nikamwambia kwa vile wewe uko mbali na mwenyewe ni mtu wa nani wa Tanga. Nikamuuliza Qur'an umesoma? Akasema kidogo, alhamdulillah najua. Je, nikutumia dua unajua kusoma? Akasema da, Kiarabu kwa hiyo Kiarabu kama labda nitumie kwa Kiswahili. Nikamwandikia kwa Kiswahili nikamwambia basi. Na nikamwambia kwamba jitahidi tupate pesa ya mnyama. Akatuma pesa tukanunua kondoo. Akasema Sheikh, nataka mimi mwenyewe kunisome, lakini nataka wewe kikubwa ndio unifanyie. Nakumbuka dua hii tulifanya siku ya Alhamisi baada ya Maghrib. Yeye alisoma na mimi nikasoma huko Sheikh, pamoja na ule mnyama. Mnyama ambaye tukamgawa sadaka nyama yake ile, tukaigawa mafungu saba, tukaigawa sadaka ile nyama, tukasoma dua hii. Wallahi lazim yule bwana sasa hivi yuko vizuri sana na mambo yake alhamdulillah, Allah amejalia. Ndio maana akafikia hatua kila Ijumaa huwa anatuma sadaka yake kwa ajili ya watoto yatima, Sheikh, kila Ijumaa kwa dua hizi. Sasa leo mimi nitakwenda kukusomea dua hii neno moja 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 ili uweze kuyakamata na uweze kuandika. Alafu nitakuelekeza sasa siku gani nzuri ya kusoma dua hii. Twende pamoja. Chukua peni hapo, chukua kalamu hapo, chukua karatasi. Tunaanza.
Nitakutajia neno moja moja ili uyakamate. La kwanza utaanza Rabbi yasir wala tuasir, Allahumma ya muyassir kullu au kulla asir, wa ya jabira kulla kasir, wa ya sahiba kulla farid, wa ya mughni kulla faqir, wa ya muqawi wa ya muqawi kulla dhaif, wa ya ma'mana kulla mukhif, yassir alaina kulla asir, fatayassir al-asir alaika yasir. Utaishia hapo shekhe, utaishia hapo. Narudia tena, Rabbi yasir wala tuasir, Allahumma ya muyassir kulla asir, wa ya jabira kulla kasir, wa ya sahiba kulla farid, wa ya mughni kulla faqir, wa ya muqawi kulla dhaif, wa ya ma'mana kulla mukhif, yassir alaina kulla asir, fatayassir al-asir alaika yasir. Utaishia hata hapo. Baada ya hapo utasoma alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak mpaka mwisho wa sura hii. Utaisoma mara 100. Baada ya hapo utasoma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdata min lisani yafqahu qawli. Hii utaisoma nayo mara 100 baada ya kumaliza dua hii. Lakini dua hii kabla hujaisoma utaanza kuleta istighfari, bi maana astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara 100. Ukimaliza istighfari mara 100 utaanza hii rabbi yasir mpaka tulipoishia kule, utakwenda hivyo. Baada ya hapo ndo utasoma alam nashraha mara 7 mara 100, na utasoma hii rabbi shrah li sadri mara 100. Wallahi ladhim, dua hii kama utaisoma kwa dhati, kilillahi, kiikhlasi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufanyia wepesi lile ambalo wewe unaloliendea. Lolote lilokuwa zito, unajua hili ni zito sana, fanya utaratibu nilokuelekeza. Kama una uwezo basi andaa na kichinjo, chinja mnyama. Kama hauna uwezo basi chukua sadaka yako, tafuta mayatima hata 7 au maskini, wagaie kwanza wale watoto yatima au maskini. Baada ya hapo sasa kaa kitako, nenda kafanye dua hii. Wallahi alazim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafanya wepesi kwa kila lilokuwa zito kwako. Huu ndio utaratibu wa kusoma dua hii. Sasa je, dua hii unaisoma siku gani nzuri ambayo mujarabu sana kusoma dua hii? Dua hii kwanza unaweza ukaisoma wewe mwenyewe, na kama uwezi unaweza ukamtafuta mtu akaja akakusomea dua hii. Yeyote yule ambaye unajua huyo anafahamu anaweza akaja akakusomea dua hii. Nikuelekeze masiku mazuri ambayo unaweza ukafanya dua hii sasa, mujarab sana. Na kabla sijakuelekeza masiku yake mazuri, ngoja nikutajie namba yangu ya simu. Pengine kuna sehemu za kusoma ukasahau, au kuna sehemu hujaelewa vizuri, utanipigia kwa ajili ya kuelekezana vizuri. Namba yangu ya simu ni 0788 90 51 51. Ni Airtel hiyo, 0788 90 51 51. Je, masiku yake masiku gani mazuri ya kufanya dua hii? Yazingatie masiku haya mazuri. Okay. Masiku mengine yote unaweza ukasoma, haina tatizo, lakini haya ninayokuambia ndio mazuri zaidi. Jitahidi sana dua hii ifanye usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu, ama ifanye Jumatatu baada ya salati la asri. Hiyo siku ya kwanza. Siku ya pili utaifanya usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa, usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa, au la basi unaweza ukaifanya Ijumaa yenyewe lakini baada salati la asri. Narudia tena, utaifanya siku ya Jumatatu, usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu, yaani kuanzia magharibi kwenda mbele unaweza ukafanya pale. Ukishindwa hiyo usiku wa Jumatatu, basi ifanye siku ile ya Jumatatu lakini katika muda wa asri, na kadhalika usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa. Inshallah, ukishindwa basi Ijumaa yenyewe katika muda wa asri. Niombe wale ambao wanaangalia video zetu, usiache kusubscribe hapo, acha comment yako, like, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kheri, tuendeleze mada mbalimbali katika akaunti yetu hii inshallah.
Mungu ajalie heri katika hilo. Wassalamu alaikum warahmatullahi.